Tufanikiane. Yaani ukisikia Yanga amepanda renki roho inakuuma. Na Yanga akisikia Simba amepanda renki, Simba inawauma roho. Ndio maisha ya mpira Simba na Yanga. Leo hii vitisho vinaanza eti oh, wewe kijana, Simba isipofuzu tutakufanyia kitu kibaya. Simba isipofuzu
Kwani kuna wamekukuta?
baba sisi wankuonyeshe.
Eh. Eh.
Alafu ajuagi tu. Sisi hapo.
Nini hizo?
Hizi chati, si umeona kwenye magrupu yao sisi. Sisi magrupu. Na ushahidi na namba za simu za watu ninazo.
Eh.
Yaani ushahidi kitu kibaya.
Kwa hiyo unatishiwa.
Wananitishia, ushahidi nao, wewe wananipigia simu na rekodi voice note nazo kwenye simu zangu.
Eh. Hebu tusikie hizo.
Siwezi kuplay hapa. Yaani sitaki kumpa mtu faida, ila najua nilichokifanya, nakijua.
Ah?
Yoyote yule aloni discuss kwenye group taarifa zake nazo, namba yake naye. Yoyote alonipigia simu voice note yake naye, namba yake naye.
Wanakutishia kisa nini?
Kitachonikuta chochote mimi, kijana wa watu Mandala wa Simba, chochote kitachonikuta.
Eh. Eh.
Kuna mashabiki wa ajabu ajabu wa Yanga wananitishia maisha.
Eh.
Kisa na watania.
Ah?
Simba na Yanga ni watani. Mimi sichoi kuwatania Yanga. Yanga havuki.
Yanga kwa wanakutishia maisha.
Havuki. Wanatishia maisha kisa Yanga asivuke. Wao wanatishia mimi maisha.
Makundi.
Aende akafanya nini makundi? Yanga aende akafanya nini? Wewe ushapigwa kimoja kule tayari na nani ule na uchizi.
Kwani wamekwambiaje?
Wanaambia eti wewe huo unafanya sio utani, umemaanisha. Ndio tumemaanisha. Kwa sisi hatuitaki Simba, sisi ni kwa sisi tunataka Simba. Kwani wao hawamaanishi kama sisi tusivuke? Wewe kwa akili yako ushakuonaga Yanga anatakia mafanikio Simba? Wewe nakuuliza swali mwandishi. Wewe ushakuona Yanga anatakia mafanikio Simba?
Hakuna.
Au Simba itakia mafanikio Yanga?
Sijawahi kuona.
Mimi roho yangu Yanga ikiingia makundi roho inaniuma.
Kwa hiyo mara baada ya vitisho hivyo hujaogopa?
Sasa mimi unanitisha kwa ziki, mimi ninachokishangaa. Kwani wao mbona wanatusema? Wao mbona wanatucheka? Kuna mtu alipanda kwenye siku ya Mwananchi, kavaa dude kamwandika Jeruti, kamwandika Mbaruti. Ni tukio la ajabu. Lakini dakika ya mwisho mbona ipo uraiani? Kwa sababu ni mtani.
Wewe umekuona? Eh.
Nisikilize, kuna kitu nakitoa. Tukisasa tuongelee vitu vya ajabu katika utani wa Simba na Yanga. Kuna mtu tukio kubwa na uongozi wa Yanga ulibariki apande jukwaani. Kapanda kavaa kitu kimeandikwa Mbaruti jukwaani. Lakini tumeona ni utani wa Simba na Yanga. Lakini kwa bila Simba na Yanga sasa yule kijana sasa ana kesi. Angeshtakiwa na Jeruti. Lakini kwa nini kichombeba? Ni utani. Mtani huwezi kumpangia cha kukutania. Yaani kitu asichokijua hawa. Hatuwezi kuwapangia Yanga cha kukutania sisi. Na wao wasitupangie sisi cha kukutania. Sisi tunataka msivuke, nyie hamvuki.
Ah, Yanga wasivuke.
Wavuke waende wapi?
Wanasema wanavuka.
Yaani narudia, hii kauli narudia.
Eh. Eh.
Sisi tunawatania Yanga, wasitupangie cha kuwatania. Na wao tuwapangie sisi cha kufanya nini? Cha kutania. Na leo nipigia simu kunitishia maisha. Wao sijui unalopoka.
Eh.
Si Yanga isipovuka si utakufa. Namba zenu ninazo za simu, nimezisave.
Eh.
Voice note zenu mnipigia simu ninazo na nimesha stake na rabi zenu. Na nishaambia watu wangu wote kwamba namba hii, namba hii, namba hii. Mkiona kimepata chochote. Huyu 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 huyu. Yanga mvuki.
Watu gani umewambia watu gani?
Watu zangu mimi sina watu, mimi sina jopo la watu nyuma yao.
Eh.
Mimi nina jopo nyuma huko.
Umeongea na babu.
Babu wa nini?
Eh.
Wanakutana babu mwenzao.
Kwa hiyo wanaokutishia wakuache.
Narudia.
Eh.
Wao sio kama wanatutania sisi.
Eh.
Tunanyamazaga kimya. Utani. Yanga wana utani mpaka wanaenda kwenye jengo letu kubandika stika zile za skani.
Pengine sasa wanapitiliza mipaka.
Kina nipi? Kati yangu mimi na wao wanaenda kwenye jengo letu kutupa jagi na wanapitiliza mipaka. Nikuuliza swali rahisi. Kati yangu mimi na wao wanaobeba jagi la maji kwenda kututupia pale jengo letu. Nani anapitiza mipaka?
Labda pengine sababu ya wewe kukutishia, labda kuna lipi ambalo umefanya.
Eti kisa nimesema naomba kila mwana Simba mchawi si shehe afanye anavyoweza Yanga isivuke. Eti ndio kwa nini useme hivyo? Yaani watupangie mimi cha kuongea.
Kwa hiyo unataka kuwaroga.
Kila mtu afanye juhudi yake anayoweza shehe. Mimi lengo langu Yanga, mimi nimeomba. Yaani kuna kitu bado hajanielewa. Mimi sio kama nimemwambia naenda kuwaroga, ila nimeomba kama kuna mwana Simba yoyote. Mimi furaha yangu nipate furaha. Yanga itolewe, mimi ndio furaha yangu mimi. Umeelewa vizuri? Kwa mimi nimeomba kama kuna mchawi, kama kuna shehe, kama kuna mchungaji afanye anavyoweza, Yanga isivuke.
Kwa wazee wanataka kukupoteza.
Eti oh, kwa nini uongee hivyo? Wewe mtoto mdogo tusini na nini? Alafu kibani chojichanganya, mmenipigia simu, namba nimezinoti. Voice note ninazo. Na chat za grupu zenu ninazo. Kwenye grupu si Yanga nini, si Yanga maendeleo, zote ninazo.
Wewe una ushahidi wote.
Umeonyesha ushahidi wote ninao. Na upeleka kwa sehemu husika. Alafu kinitokea kibaya, Kinitokee kibaya, the revolution of football. Sasa mimi sitanie mtu kisa mlimwengu.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa?
Sasa mimi simtanie mtu.
Unawaambiaje sasa maisha yenu
Na naenda kuongea katika uongozi wa Simba, na pia katika uongozi wa Simba naonyesha hizi chati zote. Bwana uongozi wa Simba kuna 1 2 3 4.
Kijana wenu natishiwa.
Mwenye namba hii, mwenye namba hii, namba hii. Sasa kama Yanga hataki utani na sisi tupingue.
Ni wazee
Ah, tupingue. Kama hataki utani na sisi tupingue.
Zilikuwa nini?
Tupingue utani. Sasa hataki utani na sisi tupingue. Sikiliza, wao sisi tukatania wanatutishia. Tukitania wanatutishia amani. Nimeanza kupigwa masimu toka sijui mangapi. Kwa nini uongee hivyo? God Yanga ndugu yangu. Kwa nini nyinyi mlibeba makaratasi mkaenda kutubandia kwenye jengo letu? Sina hao mlikuwa sio nyinyi.
Walikuwa ndio wenyewe.
Usije nini jamani? Nyinyi mlivalisha mtu dera mkampandisha imeandikwa Jeruti Ambaruti, si ndio nyinyi? Au sio nyinyi? Usije jamani, nyinyi si ndio mlikuja kututupia jagi kwenye jengo letu? Ofisi haijatuuma kututupia jagi. Tunatafuta na sisi utani wa kuwatania ili wakwaze.
Kwa katika kukuonya walikuambia kauli gani mbaya?
Wananiambiaje? Eti niombee Yanga ivuke, isipovuka yani nitaijua Yanga ndio nini. Alafu ananiambia hivyo, ananipigia simu. Alafu anajibu mwenyewe, ananipigia simu mwenyewe CAA. Yaani ananipigia simu CAA. Alafu ananitishia, alafu ananipigia kwa namba yake. Kwa hiyo mimi mjinga nina upumbavu kiasi gani? Baba, mimi na rekodi. Alafu nimenoti namba. Watu wanaonipigia simu nimerekodi, alafu nimenoti namba. Alafu nimezipeleka sehemu husika.
Kwa ujumbe uwafikie kaka.
Sasa chochote kitanitokea mimi, Yanga utani hawawezi. Kama mwezi utani tupingue.
Kwa chochote kitakachokukuta
Mimi sinasema hadharani, nimekuonyesha nini message za humu watu wanazotumiana. Sina message hapo, si hapo kwenye magrupu, si hapo na picha yangu anaitambua.
muonyeshe.
Si hapo. Si hapo. Kwa mimi naongea kwa nini?
Neno lako la mwisho Mandala, umezungumza mengi. Unawaambia nini sasa hao ambao wanakutishia amani na wana Simba kwa ujumla?
Kama hawawezi utani tupingue. Yaani kama utani hawawezi tufute utani. Sisi anapotutania sio kama ituumizi. Narudia tena. Sisi wanapotutania sisi tunatafuta akili ya kuwatania wao ili tuwaumize kama sisi tunavyoumia. Sisi sio kama sisi hatuna wazee. Basi Yanga mseme mkaisi kama nyinyi Simba hatuna wazee sisi huku. Sisi wazee wapo.
Wanawatishia wazee.
Wazee kutishia maisha kina Godi Yanga wapo, lakini tunajua utani. Kwa wazee wa Yanga watambue kwamba Simba na Yanga ni utani. Alafu zama sasa hivi zimebadilika, zama za digitali. Tuachane tucharuane sisi wenyewe kwa wenyewe, wazee washazeeka.
Sasa hivi unaishi bila amani.
Eti unanitishia tia amani, mimi unanitishia amani eti isiwe uvuke wewe Mungu. Sasa mimi voice note humu ninazo.
Shukrani sana kaka.
Nashukuru. Message hapo, si hapo kwenye magrupu, si hapo na picha yangu anaitambua.
Muonyeshe.
Si hapo. Si hapo. Kwa mimi naongea kwa nini?
Neno lako la mwisho Mandala, umezungumza mengi. Unawaambia nini sasa hao ambao wanakutishia amani na wana Simba kwa ujumla?
Kama hawawezi utani tupingue. Yaani kama utani hawawezi tufute utani. Sisi wanapotutania sio kama ituumizi. Narudia tena. Sisi wanapotutania sisi tunatafuta akili ya kuwatania wao ili tuwaumize kama sisi tunavyoumia. Sisi sio kama sisi hatuna wazee. Basi Yanga mseme mkaisi kama nyinyi Simba hatuna wazee sisi huku. Sisi wazee wapo. Wazee kutishia maisha kina Godi Yanga wapo, lakini tunajua utani.
Wanawatishia wazee.
Kwa wazee wa Yanga watambue kwamba Simba na Yanga ni utani. Alafu zama sasa hivi zimebadilika, zama za digitali. Tuachane tucharuane sisi wenyewe kwa wenyewe, wazee washazeeka.
Sasa hivi unaishi bila amani.
Eti unanitishia tia amani, mimi unanitishia amani eti isiwe uvuke wewe Mungu. Sasa mimi voice note humu ninazo.
Shukrani sana kaka.
Nashukuru.